Halo vijana ya nani?
Halo, Yanatembea wenyewe.
Ndiao sisi.
Na tunakuja kusema ukweli.
It has come to our attention.
It is a breaking news.
Breaking news ambayo Wakenya wote wanafaa wajue.
Wakenya inafaa mjue
Hata hii video mkipata mshare pia na watu wa ushago wajue kwamba 11 billion
ya kwamba imeibiwa Na Duale.
kwa SHA. Duale ndio waziri wa afya ambaye aliwekwa, uporaji ambao unafanywa ndani ya SHA Na kuambia wizi yenye nafanywa kwa SHA area ya ile ya nini, NHIF.
lakini yeye anajua. Ya NHIF. Hiyo bana, hapo munaiba.
Wizi yenye iko SHA bwana.
Hapana. Na tulisema na si SHA tu peke yake.
Kitu ya kwanza walikuja ni kubadilisha SHA, ati kutoa NHIF walete SHA.
SHA, ati Mapesa pesa tu ikapotea tu hapo tu shwa.
Kwanza kubadilisha peke yake Wizi.
Ikakula pesa. Wizi.
Wameinvent sasa hii SHA ndio sasa wakaweka Duale bwana.
Unajua aliweka Nakhumicha, wakasema Nakhumicha delivi kwa sababu Hajui kuiba.
Hajui kuiba.
Wewe alikuwa mlevi, Nakhumicha ni mlevi, so alikuwa akilewa Kuiba.
anasahau kuiba. Wakamwambia toka.
Wakashika kuuzi neti. William Samoei akasema, wewe tulia bwana.
Hajui kujitetea. Akaiba neti, hajui kujitetea, wakamwambia toka.
Sasa
Wameleta Duale, hata ukienda kwa Senate waulize maswali tu amekauka.
Amekauka tu macho tu Hivi hata anaweza gombana na wabunge.
Hivi tu. Amekauka tu macho hivi.
Hapana, hapana, hapana.
Wizi yenye iko SHA bwana, si wizi rahisi. 11 billion vile tunaongea hivi.
Imeenda.
Na si hiyo peke yake, Hiyo ni yenye media imeona.
Si hiyo tu. Hiyo ni yenye media imeona.
Na kuna yenye media haijaona.
Hao jamaa wamejitengenezea mahospitali.
Hawa wakubwa hao wa SHA, hawa wakina Duale
Duale wako na private hospital.
wameunda Mahospitali zao. Sasa
Na wanaweka majina ya wengine. Wanaona bana, sisi tunajua wanajiundianga makampuni majina zingine.
Sasa wewe unaenda kwa hospitali hapa Trans Nzoia ama wapi, unaona unalalamika ati waja kutibu,
Oh, referral haina sijui madawa, pesa zao zote imeenda kwa private hospital zao,
lakini hiyo mabilioni inalipwa kwa private private zao, lakini public hospital kama hiyo referral hawapatiani
Hawapatiani pesa. Sasa nyinyi mnaenda huko pesa zijakuja, mnalalamika sijui kama Tunaanza na serikali kuu.
Mikati, oh, gavana hajaleta dawa nini, nini. Anzieni huko juu.
Hey.
Hiyo 11 bilioni ikishuka hapa chini, kila mtu
Hapa kwani nani, kwani gavana aone pesa akose kuzifanyia kazi, si yeye atakuwa ni mjinga?
Sasa ukisikia magavana wanalalamika SHA haifanyi, jua hawapati pesa.
Nani haifanyi, Yenye haifanyi, Hawapati mgao.
Duale, rudisha 11 bilioni ya Wakenya ama ikuwe mbaya.
Ama arudi Somali.
Itakuwa mbaya hiyo.
Itakuwa mbaya.
Unajua mimi nilikuwa najuanga Waislamu, ndugu yetu Waislamu hawa ni watu ambao wanafuata dini, hawapendi wizi.
Si, unajua Acha ni ukweli, lakini sasa kuna mmoja wao.
Lakini sasa ndio
Hatuwezi wa category wote.
Karibu majority ya viongozi ya wenye wanaongoza watu wetu wa Somali ni wezi.
Sijui niko nasema Niko nasema ni hao viongozi, hao viongozi au unaona wenye wako huko sijui Wajir wapi wapi, hao ni wesi.
Hao watu wanaiba, Wanaapa kutumia jina Ya Allah Quran.
Ya Allah. Wewe. Munadanganya mandugu zetu Waislamu wengine ambao ni wa kweli.
Ukienda huko, wanateseka, hakuna maji, hakuna Duale.
Hakuna chakula, na hao wenyewe wanakuja kuisha Eastleigh hapa, wanachukua hizi 11 billion batata apeleke basi huko, anakula, anajenga nyumba Lavington.
Eastleigh Nairobi. 11 bilioni irudi ama ikuwe mbaya.
PO Box home.
Mbafnyi.